Karibu sana kwenye video yangu nyingine. Jina langu naitwa Jmax na leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kupata pesa online kwa kutoa ideas mbalimbali. Ya kabla tujaanza, usahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama kengele ili kupata notification ya kila video tunaachia hapa Maxtech. Ya kama hapo mwanzo nilivyokuambia, leo tunakwenda kuangalia website ambayo itakuwezesha wewe kupata pesa online kwa kutoa ideas mbalimbali. Na ideas hizo ni zipi? Ninaposemea ideas ni mawazo yoyote. Sasa unatoa mawazo yoyote kwenye hii website then unalipwa. Ya? Na website ambayo tunakwenda kuiangalia leo ni Mindsumo. Hapa wamekwambia breakthrough ideas and insight, the leading platform of crowd source innovation for millennial and Gen Z. Ya? Kama unaona hapa hivi, wewe unajiunga kama solver. Kama unavyoona hapo, companies zina post challenge, ambapo challenge ni kama changamoto. Sasa hizo changamoto kampuni kisha post, sasa wewe unakuja hapo ambapo ndio solver, wewe utatoa njia ya kuitatua hiyo changamoto. Sasa ukishatoa njia ya kutatua hiyo changamoto ambayo kampuni inaipata, basi kampuni tena baadaye itakuja iangalie idea yako, ikiwa nzuri italete. Sasa ikisha lete, utalipwa 50% ya hela iliyotolewa na kampuni kwa washindani, yani watu wanaoshindana kutoa ideas. Sasa ninaposema ideas ni kama hapa challenge ndio hii hapa, wamekwambia how do you know who to trust for home buying advice. Unaona hiyo ni challenge. Yani ni mtu gani ambaye unaweza ukamwamini kwa kutoa, yani kukushauri kwa kununua vitu nyumbani. Ya? Sasa na kwenye hii challenge kampuni imetoa dola 800. Imetoa dola 800 ambapo ukishamaliza hii kazi ukatoa idea ya hii kazi, basi moja kwa moja utalipwa dola 400, yani 50% ya hela yote iliyotolewa. Haya, hapa challenge nyingine wamekwambia how would you prefer to take medication and supplement, yani jinsi gani ambao wewe utapenda kuchukua dawa, yani kumeza dawa. Haya, hapa na penyewe kampuni imetoa dola 800, ambao hapa hivi dola 800 50% yake ni dola 400, ambao sasa ukishinda basi utalipwa. Ya? Kama unavyoona challenge zipo nyingi kwenye hii website ya Mindsumo. Sasa mimi kuonyesha jinsi ya kujiunga na hii Mindsumo. Sasa hii ndio sign up page yao, ambao hapo utaandika email yako kisha utabonyeza hapo na hapo chini na hapo, ili unapata email zao za kazi au challenge ambayo makampuni yamepost. Alafu utabonyeza hapo, utaandika email yako na password. Sasa kwa kuwa mimi na account, mimi nita sign in moja kwa moja kwa kuwa na account tayari, nita sign in hapa Mindsumo kuonyesha zaidi hii Mindsumo inakuwaje. Na kama unavyoona hii ndo account yangu, ya ndo dashboard ya account yangu hii ya Mindsumo. Kama unavyoona challenge ambazo zipo leo ni kama hiyo ya kwanza ambayo nakwambia who do you trust, how do you know who to trust for home buying advice. Hapa kwambia challenge ya pili, how would you like to take supplements and medication supplements. Ya kama unavyoona hapa hivi, na ukifungua na kuletea page kama hii, ukibonyeza kwenye challenge moja inakuletea page kama hii. Yeah. Sasa hii page ndio unatakiwa sasa utoe idea zako.
Utoe idea yako. Mtu anaweza ka njia nyingine ambayo unapendelea wewe, mtu anayeweza kumeza dawa ya. Sasa kushuka chini kuna maelezo ya hii challenge. Kama unavyoona hapa anatoa $800 na mtu ambaye amesubmit ni mtu mmoja, na masaa ambao hii nani na hii challenge itaisha ni masaa 13. Kwa masaa 13 akishaisha, basi huyo mtu aliyotoa hiyo idea atakuwa rated, basi atapokea hela yake. Kama unavyoona hapa hivi, haya ndo maelezo na jinsi ya kujaza ili kutoa idea yako. Hapo amekuuliza miaka, hapo amekuuliza jenda yako, jinsia yani. Hapo amekuuliza kama unatokea Canada au USA, unaweza ukasema no. Hapo utaandika country ambayo umetokea. Haya, kwa mfano ngoja niandike Tanzania. Alafu hapo chini watakuuliza, do you currently take medication and or supplements regularly? Sasa unaweza ukasema no au yes. Kama unameza dawa utaandika yes. Hapo kuna swali lingine wanakuambia, what form of medication and supplement do you take current or have taken recently? Unaweza ukajaza kama ni dawa ya maji au ya nini. Sasa hii page inatofautiana, kuna kozi zingine, kuna challenge zingine. Hii nani haipo, page ni page nyingine ambayo utaulizwa miaka na vitu vingine. Sasa hapo hivi chini hapo nakwambia enter your solution here, ambapo utajaza sasa, utaandika kila kitu sasa ambacho idea yako nzima utaiandika hapo. Alafu kisha chini hapo kwa sehemu wamekwambia submit, utaisubmit kwenye hii kampuni. Basi hiyo kampuni kitu ambacho itafanya italete, ikisha leta idea yako, basi moja kwa moja utapewa 50% ya hela ambayo ipo kwenye hili shindano zima. Ha? Ni kama shindano kwa sababu watu wengi wanatoa ideas. Sasa ni kazi ya kampuni kuzirate. Eh bana, usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama kengele kupata notification ya kila video tunaachia hapa Maxtech.